Ni dhahiri na ukweli usiopingika kwa kipindi cha miaka 4 na kipindi cha mwaka mmoja huu mambo mbalimbali na makubwa yameweza kufanyika ambayo yanatija na ni chanya katika wananchi wa wilaya ya Manyoni. Mambo mbalimbali yamefanyika katika miradi na sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu, afya, maji, kilimo, mifugo na ushirika, idara ya ardhi na maliasili, viwanda na biashara, maendeleo ya jamii, miundombinu ambayo ni barabara.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Manyoni Jumanne Ismaili ametoa agizo hilo kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya hiyo kilichokutana kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015, ambapo amefafanua kuwa watu wote wenye nia hiyo hawana nafasi kwa sasa, huku akiwataka kuacha kufanya udalali kwa kuwahonga na kuwarubuni wananchi.
Kuna watu ambao wanapita wanaenda wanajitambulisha, alafu mwisho wa siku wanawapa watu fedha shilingi 10,000, shilingi 20,000, shilingi 30,000. Nimeita mmoja ya watu waliogombea, mmoja wa watu ambao walikuwa nasikia wanapita, nimeita viongozi wa kata, nimewaita na wenyewe, tumekuja kuhojiana na kuwakemea na kuwaambia ni marufuku, na natumia nafasi hii kwenye vyombo hivi vya habari kupiga marufuku watu wote wenye nia ya kugombea nafasi ya kuanzia nafasi ya urais hawana nafasi, nafasi ya ubunge, nafasi ya udiwani. Waliwepo wanafanya kazi na ndio wanaitumikia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hilo kwa wilaya ya Manyoni nitakuwa mkali, nitaisimamia kwa nguvu zangu zote.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Manyoni Mashariki Mheshimiwa Daniel Mtuka amebainisha kuwa tangu serikali ya awamu ya tano inaingia madarakani, kiwango cha usambazaji wa huduma za maji kimepanda kutoka asilimia 18 kwa maeneo ya vijijini hadi kufikia kati ya asilimia 50 na 52, wakati maeneo ya mjini kimepanda kutoka asilimia 30 hadi asilimia 60.
Lakini kwa miaka 4 na tumekamata watano huu, mmeona wenyewe karibu sasa asilimia 60 kwa mjini tumeshasambaza, na vijijini sasa asilimia karibu inakwenda 50, 52 kwa vijijini. Mmeona wenyewe ile taarifa ilivyo sheheni, lakini hata mkitembea kuona sasa kwenye wanasema kwenye ground hali na mambo yanatendeka yapo, na ujenzi wa miundombinu ya maji inaendelea, mmeona wenyewe.
Mika Ramadhani, EATV, saa 1.